Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Moja kati ya vitu ambavyo kwa sasa vina trendi katika masuala ya michezo ni kuhusiana na ishu ya kikosi kipya cha Simba Sports Club, ambapo tuliweza kushuhudia Simba Sports Club imeweza kuwasajili wachezaji wawili katika dirisha dogo la usajili. Hapa tukienda kumwongelea Tadeo Lwanga ambaye huyu ni kiungo mkabaji ambaye ametoka katika nchi ya Uganda, na tunaona ameweza kumsajili Perfect Chikwende kutokea katika ile nchi ya Zimbabwe, ambapo mchezaji huyu aliweza kutoka katika klabu ya Platinum na kujiunga na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Sasa Simba unavyoambiwa, hii ndiyo first 11 yao ndani ya Simba Sports Club, ambapo tutashuhudia Simba first 11 huenda ikafanya mambo makubwa sana katika klabu bingwa barani Afrika. Ifahamike Simba Sports Club kwa sasa tunaona wanaenda kushiriki mashindano ya klabu bingwa barani Afrika wakiwa wamepangwa kundi moja na timu ya Al Ahly kutokea kule nchini Misri, bila kusahau AS Vita ya Kongo na bila kusahau timu ya El Merreikh ya Sudan. Sasa Simba kutokana na issue hii ya usajili, basi hiki ndicho kikosi cha kwanza cha Simba ambacho kitakuwa kikosi cha mauaji, ambapo tunaona golini atasimama Aishi Salum Manula ambaye kwa sasa ndiye golikipa namba moja katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, na tunaona golikipa huyu anafanya vizuri chini ya makocha wote ambao wamepita katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Tunaamini kwamba ataendelea kuaminiwa kuwa namba moja katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Lakini kwa upande wa fullback namba mbili atakuwa ni Shomari Salum Kapombe, ambapo Shomari Salum Kapombe atakuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao watacheza fullback namba mbili akisaidiana na David Kameta Duchu. Lakini katika kikosi cha kwanza atakuwa ni Kapombe, huku namba tano akiwa ni Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Jeyara, ambapo mchezaji huyu tunaona atakuwa sehemu ya kikosi cha kwanza cha Simba Sports Club akiwa anakula ubavu wa kushoto, lakini bila kusahau mchezaji huyu atakuwa akisaidiana na Gadiel Michael Mbaga, huku nafasi ya katikati, nafasi namba 4 atacheza Joash Onyango, mmoja kati ya wachezaji ambao wameweza kuonyesha kiwango safi na Joash Onyango atakuwa sehemu ya namba 4 ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi na atakuwa akisaidiana na mchezaji anayefahamika kwa jina la Kennedy Juma. Lakini kwa upande wa namba 5 atasimama mchezaji anayefahamika kwa jina la Pascal Wawa Serge Wawa atasimama kama namba 5. Ni moja kati ya vitasa kwa sasa tunaona hata katika mechi za Simba, basi ni moja kati ya wachezaji ambao wanakumbukwa hata katika mechi ya Platinum dhidi ya Simba pale Uwanja wa Taifa aliweza kufanya kazi kubwa sana. Wawa atasimama namba 5 akisaidiana na Ibrahimu Ame. Lakini kwa upande wa namba 6 atacheza Tadeo Lwanga, ni moja kati ya wachezaji ambao tumewashuhudia katika fainali za Mapinduzi Cup, ameweza kuonyesha kiwango safi katika mchezo wa Simba dhidi ya Yanga na aliweza kuwaficha viungo wote wa Yanga. Hapa tukienda kuongelea Mokoko wakina Zawadi Mauya waliweza kupotezwa na mchezaji Tadeo Lwanga. Yeye atasimama kama namba 6, lakini kwa upande mwingine atakuwa akisaidiana na Mkude Nungunungu ambaye kwa sasa tunaona ameweza kusimamishwa kuitumikia klabu ya soka ya Simba kwa muda usiojulikana kutokana na utovu wa nidhamu. Lakini kwa upande wa namba 8 atasimama mchezaji anayefahamika kwa jina la Larry Bwalya, ni moja kati ya wachezaji ambao wameweza kuonyesha kiwango safi sana na ni mchezaji ambaye kwa sasa tunaona anaendana na mfumo wa Simba kwa sababu ameanza kukaba na vile vile anachezesha timu anavyotaka yeye, ambapo namba 8 atasimama mchezaji wa Zambia Larry Bwalya, huku namba 7 akicheza Luis Jose Miquissone Konde Boy, mchezaji kutokea kule Msumbiji, ni moja kati ya wachezaji ambao wanafanya vizuri, kwa hiyo atasimama kama namba 7 na namba 11 atasimama Perfect Chikwende, moja kati ya usajili mpya katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, na Chikwende atakuwa sehemu ya kikosi cha kwanza cha Simba Sports Club. Lakini kwa upande wa namba 10 atasimama game changer, mtu ambaye tunaona ana control mapigo yote ya uwanjani. Huyu si mwingine ni Real Clatous Chama, ambapo yeye atasimama namba 10 akiwa kama team captain msaidizi namba 2, na namba 9 atasimama John Bocco, mmoja kati ya wachezaji hatari sana na mshambuliaji tishio. Lakini kwa upande huyu tunaona ataaminika kwa sababu yeye ndio team captain mkuu, na hapana shaka Bocco atasimama kama namba 9 akisaidiana na Meddie Kagere, bila kumsahau Chris Mutshimba Kope huyu ambapo atakuwa akisaidiana. Huyo kikosi kingine ni kikosi cha kwanza cha Simba Sports Club ambapo golini anasimama Manula, alama 2 Kapombe, 3 Zimbwe, 4 Onyango, 5 Wawa, 6 Tadeo Lwanga, 7 Miquissone, 8 Bwalya, 9 Bocco, 10 Chama, 11 Chikwende, ambapo kikosi hiko kinatarajiwa kuwa kikosi tishio, kikosi cha mauaji, kikosi cha thamani kubwa sana katika Ligi Kuu Tanzania Bara, kwa sababu ukiangalia wachezaji wapo wote wana hadhi kubwa na wachezaji wote ambao wapo katika kikosi hiko basi ni tishio. Na ukiangalia mfumo ambao utakuwa ukitumika ni 4 2-3-1, moja kati ya mfumo safi kwa sababu ukiangalia kutakuwa na nne nyuma, wawili katikati, mbele ya wawili kutakuwa na watatu, afu wachezaji watatu wote watakuwa na kasi. Manake timu inapokuwa inashambulia basi Chikwende ataongezeka, Chama ataongezeka, Miquissone ataongezeka na Boko atakwepo na Bwalya. Kwa hiyo mbele kutakuwa kuna watu watano, huku Lwanga akiwa katikati anaeleaelea, bila kusahau mafullback nao wataongezeka. Kwa hiyo timu ikiwa inashambulia basi itakuwa na wachezaji saba mbele, na timu ikiwa ina defense basi itakuwa nyuma kuna Zimbwe, kuna Onyango, kuna Wawa, kuna Kapombe, bila kumsahau Tadeo Lwanga, Bwalya atajivuta kidogo. Kwa hiyo timu ikiwa na defense hiyo tutaona itakuwa nyuma ina mabeki watano, bila kusahau katikati patakuwa na Bwalya, Chama, Chikwende na Miquissone, lakini mbele atabaki Chama na Boko. Kwa hiyo tunaona ni mfumo safi sana ambao utaweza kusaidia klabu ya soka ya Simba kufika mbali katika mashindano makubwa yale ya klabu bingwa barani Afrika. Kama ulikuwa nasi sambamba, tuambie kwa upande wako kutokana na mfumo wa Simba, je, watafanya vizuri katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika? Tuambie katika session ya maoni. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.